Yanayosababisha ugumu wa maisha kwa mtu wa Mungu. Wakati wasiookoka, wasioamini, mambo yao yanakuwa fresh, yanafanikiwa. Eti uliwahi kujiuliza? Kwa nini uliwahi kujiuliza? Na kuna somo fulani niliwahi kufundisha nikasema, kwa nini mambo magumu wapata watu waliookoka? Kila mtu Mungu anamwazia mawazo ya amani, lakini kuna mambo magumu yanamtokea. Sasa tuone sababisho la mambo hayo magumu, kwa nini yanakutokea wewe? Wenzako wanaokuzunguka mambo yako sawa, wana pesa, wanakula wanachotaka, hawaumwi, hawaugui maradhi, lakini mambo yao yako sawa. Kwa nini sisi mambo magumu yanatupata? Wakati mwingine majirani zako wanaweza wakawa wanafurahia maisha, wewe unalia. Na sisi habari ya kulia kulishaisha, si ni kweli? Kuna kipindi maisha yanakuwa magumu. Kwa nini yanakuwa magumu? Wakati wanaokuzunguka majirani zako wana maisha mazuri, pengine shughuli zenu zinaweza zikawa zinafanana. Wote mna maduka, wote mnalima, wote mnapanda, wote mnavuna, wote mmezaa au hamjazaa, lakini unakuta wao wanaendelea kufanikiwa. Tatizo hili halipati ufumbuzi kwa vile wengi wetu badala ya kujitathmini kwa nini mambo magumu yanatokea kwenye maisha yao, wao ishia kwenye kujitetea. Nataka nikwambie, unapokutana na mambo magumu usijitetee, jitathmini. Kwa nini mambo magumu yanakupata? Kwa nini songo mbingo haziishi? Kwa nini majanga hayaishi? Kuomba unaomba, kanisani unakuja, sadaka unatoa, pengine hata zaka unatoa, lakini kwa nini mambo magumu yanakuja? Wenzako hawatoi fungu la kumi, hawasali, hawafanyi chochote kuhusu Mungu, na wengine hata hawamjui Mungu. Mtu mmoja alikuwa ananisimulia, aliingia kwenye ukumbi wa mapepo pale, ule mpya ule pale, akanaambia, mpendwa, ukiingia mle ndiko jehanamu ilipo. Ikifika saa 6 hakuna kuvaa nguo, chupi sidiria. Na watu hao hawagongwi na magari kwa sababu ya ufuska wao, hawavamiwi na majambazi na wanatembea usiku. Wewe ukithubutu kwenda utakachokutana nacho utasema sitarudia. Ufuska wa kila namna uko pale, pombe za kila namna ziko hapo, takataka zote duniani ziko hapa Kahama, mpaka asubuhi wanaita 24/7, masaa 24 kwa siku, kwa wiki nzima ya siku 7. Kwa nini watu hao wanafanya vitu vyote hivyo vya uharibifu, lakini mbona hawapigwi? Mbona hawakutani na mambo magumu? Kwa nini sisi tuliookoka tu tunahitaji kujitathmini? Hatuhitaji kujitetea kwamba mafanikio wanayapata watu ambao wanamtumikia shetani, Wamefanya maagano na shetani. Na mara zote watu waliookoka wanapoona wenzao wamefanikiwa, wanasema wamenunua ndagu. Sijui hiyo ndagu inanunuliwa wapi. Maana yake watu wote wangekuwa matajiri. Si ni kweli? Si wote tungekuwa matajiri? Kwa hivyo matokeo ya maisha magumu yanatupelekea kuona wenzetu kuna mahali wanapopata msaada. Nikawa naangalia mtu mmoja anaeleza mafanikio walioyapata hao wasanii wakubwa, eti kwa sababu wanalala na mama zao. Sikaambiwa, maana yeye alipigiwa simu akapokea, na namba iliyokuwa inapigwa ilikuwa sio ya kwake, ilikuwa ya mama yake. Yeye akanyanyua akasikia. Wakamuita kwenye ulimwengu wa roho, akajikuta yuko Dar es Salaam. Yule aliyemuita kila kitu kikamtokea, akamueleza ilivyomtokea. Unajua mambo haya katika ulimwengu wa roho tunaweza tukafikiri ni story au ni maneno ya kutunga, lakini ulimwengu wa giza unaasisi vitu vingi sana ambavyo wana wa Mungu hawavijui. Yesu anasema wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru. Kwa nini wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru? Kwa sababu wao mfumo wao unaowaongoza wanatii kila sheria ya ule mfumo. Zile mbinu, kanuni zake, taratibu zake wanazifuatilia. Sisi wana wa Mungu hatufuatilii kila ambacho Mungu anatuagiza tufanye. Sisi tunakuwa na mashaka ya juu ya mambo ambayo Mungu amesema kwenye neno lake. Kila kitu tunakuwa na mashaka na hatuamini kama ni Mungu ambaye ameagiza. Ukiangalia vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa giza, utafikiri ni vitu ambavyo ni vya kubusi, vya kugushi au vya kuongea tu. Watu wanajifurahisha. Hata kama shetani anafanikisha au anawafanikisha hao kwenye mambo yao, tusisahau kwamba Bwana ndiye aliyemuumba huyo shetani. Ni kweli sio kweli? Pili, Bwana ndio mwenye fedha. Ukisoma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 8 anasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo fedha haziko kwa shetani, fedha ziko kwa Bwana. Kwa hivyo sisi tunatakiwa kumjua huyu Bwana ambaye anasababisha tupate nguvu ya kupata huo utajiri, mali na fedha. Wenzetu upande wa pili, kwa sababu wanaamini katika hayo, ufuatilia kila kilichonenwa, kilichoandikwa au wanachoagiza kufanya. Siku moja nilikuwa natoa mfano, mtu kabisa mzima hivi amesoma, anaambiwa saa 7 mchana akaoge njia panda pale Rumambo, na unaoga katikati ya barabara, usiangalie magari yanakuja au nini. Au mwanamke au mwanaume anavua mchana jua kali, anaoga alafu anavaa nguo, anajitwisha bakuli lake kama alikuwa na beseni, anaenda na bila kuogopa na bila hata kuona haya. Lakini sisi wana wa Mungu tunaona haya hata kumshuhudia Kristo. Neno la Mungu, Yesu anasema, mtu atakayenionea haya na mimi nitamuonea haya mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Sisi tunatakiwa kumshuhudia Kristo huko tuliko. Sawa sawa. Majirani zako wanaokuzunguka washuhudie habari za Kristo, usikae na ushuhuda ukanyamaza. Ndio maana mambo magumu yanapotujilia tunakosa mahali pa kushika, kwa sababu sisi hatujitathmini wala kujitambua wala kujitanabaisha kwa watu wajue kwamba sisi tumeokoka, na wasione nguvu za Mungu zilizoko ndani yetu. Tunajificha.
Kuna mtu mwingine hapa mjini ukikutana naye ukamwambia Bwana asifiwe haitiki. Ukisema Bwana Yesu asifiwe kimya. Ukimwambia Shalom anajifanya hakujui. Watu wa dunia wanaamini kila kitu kilichonenwa kwa ajili yao. Kama fedha ni mali ya Bwana, kama dhahabu ni mali ya Bwana, tusiangalie makosa ya watu wengine kwamba pengine ndio waliosababisha sisi tukose, na kuangalia mapungufu mbalimbali ya watu baada ya kuangalia mapungufu yetu tulionayo. Mtu mmoja leo nilikuwa namsikiliza anasema watu wengi wanakwenda makanisani kuombewa wapate fedha. Tena akasema tunawaombea wapate fedha, lakini huwezi kupata fedha kama huna kazi. Wenzetu wa dunia ya tatu ile wanafanya kazi, hata kama wanaenda huko kutafuta mamlaka za giza ili ziwasaidie, wanakuwa na kazi ya kufanya. Huwezi kuja humu umefumba macho ukasema pesa zitadondoka. Hakuna Mungu wa namna ile, hata shetani hayupo anayeweza kutoa fedha. Lazima kuwepo na chanzo cha fedha. Hata hivyo tusisahau kwamba utajiri wao hauna utukufu wa Mungu. Lakini utajiri sisi tutakaopata ni utajiri unaohusiana na mafanikio yanayotokana na Mungu, sio kutapeli, sio kwa namna nyingine yoyote ya giza. Wengi wetu hapa tumefanya maagano ya damu. Tumetoa sadaka za vitu vilivyo hai, tumechinja, na wakati mwingine sisi wenyewe tumetoa damu zetu kama kafara kwa ajili ya maagano ambayo yanaweza kushirikisha kati ya miungu, mizimu na mambo mbalimbali ili tuweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanakosa hata muda wa kumwabudu Mungu. Wanakosa muda wa kushirikiana na Mungu, kujenga mahusiano yao na Mungu, na wanafanya maagano mbalimbali ya kipepo au ya kishetani. Lakini ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19 anasema, na Mungu wangu awajalizeni kila mnachokihitaji. Narudia. Na Mungu wangu awajalizeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Kwa hiyo utajiri unatoka kwa Mungu, hautoki kwa shetani. Na usije ukawa na mawazo ya namna ile kwamba waliofanikiwa ni wachawi. Ni kweli wanaweza wakawa ni wachawi, ni kweli wanaweza wakafanya maagano ya kishetani, lakini sisi tulioko kwa Mungu, kama Mungu ni tajiri na utajiri wake unasababisha utukufu wake utuatamie, kwa nini mambo yetu yanakuwa magumu? Hujawahi kujiuliza? Nilikuwa na somo nilitaka nilifundishe leo, kwa nini sisi tunacheleweshwa? Wengi tunachelewa kufanikiwa, vitu vyetu vinakwama, mambo yetu yanakwama. Kuna mambo gani yanayotokea? Kwa nini vitu vyetu vinakwama? Kwa nini kuna kuwepo na ugumu wa maisha kwa kila Mkristo? Kwa nini? Neno la Mungu nasema, na Mungu wangu na awajalizeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Hivi huu utajiri wa Mungu uko wapi? Uliwahi kujiuliza huo utajiri uko wapi? Neno la Mungu linasema huo utajiri wake ndani ya Kristo Yesu, hauko kwingine. Kwa hivyo kama hawa wanafanya maagano ya damu, na kama hawa wanafanya mambo ya giza, na kama hapa wanafanya maagano ya kishetani, ya kipepo na kadhalika ili watajirike, sisi tunafanya agano lipi katika Kristo Yesu ambaye ndiye zindiko la kwetu la kutufanya tufanikiwe? Nafikiri hamjanielewa. Tumepewa Kristo Yesu ndiko kuliko na utajiri wake Mungu. Kwa hivyo sisi tunatakiwa kufanya agano na Kristo ambako ndiko kuliko na utajiri wetu. Na kama tumefanya maagano ya damu ambayo yametusababishia magumu, Kila tunachokifanya kwa sababu tunadaiwa na yale maagano tuliyoyafanya. Itakuwa ngumu sana kufanikiwa ukiwa ndani ya Kristo wakati una agano mawili, una agano la damu na mashetani, na pia umekuja kwa Kristo ili aweze kukufungua ili ufanikiwe. Wakolosai 1:23, Mtume Paulo anaandika anasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu. Ayayayaya. Anasema nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kwa hivyo tukimtafakari Kristo huyu, maana yake yeye ndiyo tunayemwendea, ndiyo huyo huyo ambaye anasababisha tuweze kufunguliwa vifungo, ndiyo huyo huyo anayeweza kusababisha maisha magumu tulionayo tunayoyaishi au tunayoyapitia, anayesababisha utajiri ulioko ndani yake ili uweze kuja kwetu. Pale ambapo tunapoamini na tunapofanya agano jipya na Kristo ambaye ni utajiri wa Mungu katika utukufu wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitataja mambo machache sababu zinasababisha ugumu unaokupata wewe wakati umeokoka na wenzako ambao hawajaokoka wanafanikiwa. Kuna jambo ambalo nilikuwa nalichunguza. Tunaweza tukawa mahali ambako sio sahihi na pia tukafanya shughuli ambazo sio sahihi, au tukafanya kazi ambazo sio baraka zetu au kazi zilizobeba baraka zetu. Tunapozungumzia mahali ambako sio sahihi na kazi zisizobeba baraka zetu, maana yake tunaweza tukawa tunafanya vitu ambavyo Mungu hajatuambia tuvifanye. Narudia, sababu za ugumu wa maisha unaokupata wewe wakati wewe umeokoka na wenzako ambao hawajaokoka wanafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu haukai mahali sahihi na unafanya kazi ambazo hazibebi baraka zako. Utaniambia kwa nini? Si kila kitu unaweza kukifanya, sio kazi unaweza ukafanya, si biashara yoyote unaweza ukafanya. Baraka za mtu zimewekwa kwenye eneo lake. Kila mtu Mungu amemweka mahali pake. Nataka nikwambie, nilipokuwa Dar es Salaam miaka ile ninatumika, kwanza nilikuwa nikitumika chini ya, nafikiri mnaelewa. Nimefanya kazi ya ujenzi wa majengo, ujenzi wa makanisa, ujenzi wa mahospitali, biashara mbalimbali nyingi nilikuwa nafanya. Na nilikuwa sijui kama mimi nimeitwa kuwa mchungaji. Kwa hiyo tulishajifunza mambo ya shule za huduma, mambo ya upatanishi na usuluhishi wa migogoro, tulishajifunza uchungaji miaka mingapi. Kwa hivyo tulikuwepo tunafanya vitu vingi, na tukidhani kwamba pengine kile tunachokifanya ndicho Mungu pengine ametuambia. Nilipohama kule nilikokuwa naishi, nikaambiwa na askofu wangu, ukachunge kanisa huko Mbezi huko ulikohamia. Wakati naishi Mikocheni sikuambiwa nikachunge kanisa, lakini niliambiwa nikachunge. Sasa Niliwezaje kufanya hiyo kazi? Na wakati huo huo bado ninasimamia majengo. Bwana Yesu asifiwe. Katika vyote hivyo nilivyokuwa nafanya, sikuwahi kupata baraka ya vile vyote nilivyokuwa nafanya. Ujenzi niliokuwa nafanya, majengo ya makanisa nilikuwa nasimamia, nilikuwa najitoa kila mahali nafanya, lakini sikupata baraka ya vile nilivyokuwa nafanya. Nilipoanza kufanya huduma ya kanisa na nilipopata huduma ya kwangu mimi, nafanya mikutano, naenda najenga majengo, napata pesa, nafanya mikutano, watu wanajaa. Watu wana kanisa kadogo ka watu 60 wanajaa kabisa, na wengine wanasimama maana viti havitoshi. Unahubiri watu waache dhambi waende mbinguni, wagonjwa unaombea, mapepo unatoa, watu hawaongezeki, pesa unatoa. Nikaacha kazi. Nilipoacha kazi, njaa ikaanza kuniuma. Watoto bado wanasoma, kazi ya ujenzi nimeacha, biashara nimeacha, na marafiki nimewaacha. Nilikuwa nashika andiko linasema hakuna mtu awezaye kutumikia mali na Mungu au kutumikia mabwana wawili. Njaa ikaniuma. Wakati ninaendelea kufanya hayo na yale na yale, wazo likaja, ninawezaje mimi kukuza hii huduma ikawa kubwa? Na tulikuwa tunafunga na kuomba, mpendwa, sikusikia hata sauti ya Mungu. Nilipopata wazo la kuanzisha media, kwa sababu mimi nilikuwa nimeandaa na kutengeneza vitabu, na vitabu ninavyo na nilishaviandaa vya kutoa ili niwe na viuza, ili nipeleke injili kwa urahisi. Nilikuwa na rekodi mpaka na mahubiri yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuona mafanikio katika yale. Nilipopata wazo la media, nikawa nawaza Dar es Salaam kwamba nifanyie kazi wapi? Maana ndiko nimekaa. Wewe ukae mahali miaka 30 na unafikiri si nyumbani kabisa? Miaka 30 na kitu nimekaa hapo. Nimeondoka nikiwa bado kijana, nimezeekea Dar es Salaam. Wakasema hapa huwezi kupata mawimbi, we tafuta. Ndio nikawa na msimu Mungu. 2011 nikaja Kahama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuondoka kwangu Dar es Salaam baada ya kusikia sauti ndio ilikuwa salama yangu. Pengine ningekuwa nilishakufa. Wenzangu ambao tulikuwa nao walishauza makanisa, hawana kazi hata ya huduma hawana, walishaisha. Maana walikuwa wao wakifika wazungu wanawapokea, wazungu wanawakatia tu pesa, wananunua vikotikoti, vikao kukaa hotelini, mwishowe wakaisha. Nataka nikwambie kwa nini maisha magumu yanampata mtu aliyeokoka. Kwa sababu asikii wapi ambako Mungu anamwagiza aende afanye au asimame kwenye nafasi yake. Na pia kazi ambayo inabeba baraka yako ni ipi? Ni lazima umuulize Mungu kazi gani inayobeba baraka zangu. Sio kila kazi inaweza ikabeba baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupa ushuhuda huu kwa sababu nimeyapitia haya. Na mimi nilikuwa mgumu sana wa kuelewa. Kila ambacho Mungu alikuwa anasema nilikuwa nakipuuza. Nasema haiwezekani. Nikaacha nyumba yangu, nikaacha familia yangu kwa ajili ya kazi hii. Kwa hiyo niliendelea kung'ang'ania, njaa ikaniuma. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu akiwaambia Wayahudi jinsi ambavyo atawapa nchi iliyo na baraka zao, nchi ijayo maziwa na asali. Na kule walikokuwa wanaishi, si kwamba walikuwa hawali, walikuwa wanakula. Si kwa sababu walikuwa wazai, walikuwa wanazaa. Kwa sababu walienda wachache wakarudi mamilioni ya watu, ina maana kwamba walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanakula, ingawa walikuwa utumwani. Kumbukumbu la Torati 28:8 anasema Bwana ataiamuru baraka yako ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu. Huu ni mfano wa wana wa Israeli, walikuwa kwenye nchi isiyokuwa yao. Mungu anatoa ahadi kuwapa mahali ambako watabarikiwa. Na wewe lazima umwambie Mungu akupe mahali pako. Haizungumzwi nchi, inazungumzwa mahali pako palipobeba baraka zako. Sijui kama mnanielewa. Mungu anaweza kukufanikisha, kukufungulia malango mahali ambako ni kwako. Huwezi kufanikiwa kwenye nchi isiyokuwa yako. Huwezi kufanikiwa kwenye nchi ya ugeni. Huwezi kufanikiwa kwenye nchi ya utumwa. Huwezi. Hata hizi huduma tunazofanya, huwezi kwenda mahali popote ukafungua kanisa ukafanikiwa, mpaka usikie kwamba hapa ndio mahali ambako Mungu amenipanda ili nifanye huduma ifanikiwe. Hata biashara, ukitaka kufanya biashara ni lazima umsii Roho Mtakatifu akuonyeshe mahali sahihi ambako utaenda kupanda biashara yako. Kama sio pako, mtaji utakata, biashara yako itakufa. Utabaki kumsingizia shetani na utaanza kusingizia wachawi kwamba wananionea wivu. Mungu anamwambia Israeli, nitakupa nchi, nitaibariki hiyo nchi na nitabariki kila utakachotia mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukufanikisha mahali ambako amekuagiza uende ukafanye. Atakufungulia mlango wako, na leo Bwana atafungua mlango wake kwa ajili ya malango yako. Lakini tuna kazi ya kufanya. Kwa kuwa sisi tumefanya maagano mbalimbali kabla hatujaokoka. Ni kweli hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ni kweli. Lakini kuna hatua ambazo tunatakiwa tuzichukue za makusudi juu ya kuondoa vitu vyovyote ambavyo vinahusiana na maagano tuliyoyafanya. Na hakuna kitu kibaya kama maagano tuliyoyafanya. Huwa yanaendelea kudai, kudai, kudai. Unapopewa nchi, Mungu ndipo anapokupa baraka zako, kwa sababu uko mahali sahihi ambako ndiko baraka zako zinapotajwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi kufanikiwa nyumbani kwao. Yaani uko kwa baba yako, unaishi kwa baba yako, unaolea kwa baba yako, huwezi kupanuka. Na Mungu hawezi kukubariki mpaka utoke. Mpaka ufanyeje? Ukitoka utakutana naye huko. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Unaona masharti hayo? Unazo nguvu kidogo, umelitunza neno lake, na wala hujalikana neno lake, jina lake. Kwa nini?
Mungu anakufanikisha kwa kukufungulia mlango mbele yako, kwa sababu anayajua matendo yako. Tena unazo nguvu kidogo, tena umelishika neno lake, tena hujalikana jina lake. Kwa hivyo kuna hatua ambazo wana wa Mungu tunatakiwa tuzichukue. Mimi wanafundisha vitu vingi, sijui kama watu wao wananielewa. Kama ulimwengu wa giza unakuagiza vitu mbalimbali, unavifanya, unatii, unafanya na unafanikiwa. Iweje sisi wana wa Mungu kwa nini hatufanikiwi? Na neno linatuagiza. Kama amesema nimekupa mlango ulio wazi mbele yako, huo mlango uko wapi? Lakini anasema kwa kuwa unazo nguvu kidogo na umelishika neno langu, hujalikana jina langu. Kitu gani kinachosababisha wana wa Mungu waendelee kuonewa, waendelee kukaa katika hali ngumu na maisha magumu, wakati Yesu alishakuwa tayari kwa ajili ya kuwapa utajiri wao, kuwafanikisha katika mambo yao? Haleluya. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana mtu awezaye kuufunga. Leo kwa nini leo tunasema mambo yangu yamefungwa, milango yangu imefungwa, madirisha mbinguni yamefungwa, Mungu anisikii? Wakati Mungu amesema ameshatupa mlango uliofunguliwa na hapana awezaye kuufunga. Nani anayeufunga mlango wako ili usifanikiwe na uendelee kuwa na hali ngumu ya maisha? Nani? Wakati neno tayari limeshasema. Sisi hatuishi kwenye kukiri. Hatuna ukiri juu ya neno la Mungu linavyosema juu ya mafanikio yetu. Tuna mashaka kila kitu, hatuamini. Na hata hapa nikifundisha nikaombea tukaomba, hakuna atakayetoka ameshika kila alichosikia. Sasa mambo ya Mwemezi kila siku tunaombaga tu. Na hilo hayo mafundisho alifundishaga mwaka juzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu na wala hukulikana jina langu. Ndio maana Mungu amekuwekea mlango mbele yako ulio wazi. Hakuna mtu anayeweza kufunga mlango wako ambao Mungu ameufungua. Hakuna. Tatizo ni sisi. Tunamuona Eliya. Eliya, Mungu alipomwambia ana safari naye na anataka mtume, kuna maagizo alimpa. Na wewe sikiliza maagizo aliyopewa Eliya, na Eliya alitii. Sisi maagizo mangapi ya Mungu anayosema tunatii? Tunayaacha hapa hapa. Unadhani ingekuwaje kama Eliya asingeenda kwenye kile kijito cha Kerithi kama Bwana alivyomwagiza? Na ulikuwa ni wakati wa njaa. Huyu ni nabii aliyetabiri njaa kwenye nchi hiyo miaka 3.5, mvua isinyeshe na kusiwepo na chakula, na ikawa vile vile, na yeye pia hali hiyo ikamkuta. Aliyetabiri akatoa unabii wa njaa na nchi kukosa mvua miaka 3.5, na yeye njaa ilimuuma vile vile. Hata mimi hapa nikitoa unabii kwamba mwaka huu hakutakuwepo na chakula, lakini Mungu ataniandalia portion yangu kama alivyomwandalia nabii Eliya. Lazima usikilize maagizo. Neno la Bwana likamjia Eliya. Hiyo Mambo ya Nyakati, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 2 na wa 6. Neno la Bwana likamjia Eliya kusema, ondoka hapa, geuka. Ina maana alikuwa anaelekea hivi, akaambiwa afanyeje? Unasikia maelezo hayo? Ugeuke upande, uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nitawaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana. Unaona, kama alivyosema nani?
Wewe ungeambiwa ungesema, mimi naenda Mwanza bwana, mimi huku siendi mashariki, alafu siwezi kwenda kunywa maji ya mto, na hatujui hicho kijito kilikuwa na maji ya aina gani. Ungeanza kusema mimi nitatumia maji ya chupa, nitaenda na maji ya chupa niende nijifiche. Bwana akamwambia akae hapo ajifiche, anywe maji ya hicho kijito kilichoko upande wa mashariki, kinaitwa Kerithi. Sisi mara nyingi hatutii maagizo ya Mungu. Mungu anaweza akakwambia jambo rahisi tu la kutekeleza, ukasema hamna, haya ni mawazo yangu. Tena ukawa unapingana na Mungu kupitia mawazo yako. Unajua shida iko kwenye mawazo. Kile unachokipokea kama ni cha Mungu alafu ukaanza kuwa na mashaka nacho, ndipo ugumu wa maisha unakoanzia. Huyu Eliya akasikia sauti ya Bwana Mungu wake, akatii, akaelekea kule alikoambiwa. Sisi mara ngapi Mungu anatuambia mambo yake na wala hatutii? Ndio maana tunakaa kwenye hali ngumu ya maisha. Eliya baada ya kuambiwa akageuka, akaenda akajificha kwenye kile kijito cha Kerithi, na Bwana akamwambia, itakuwa utakunywa kama alivyosema Bwana, kwa kuwa atakuagizia kunguru wa kulisha. Ungeanza kusema hivi, kunguru anaweza akaleta chakula? Alivyo mchoyo hivi, alivyo mroho wa nyama. Unaambiwa aliletewa nyama na mkate. Sisi tuna mashaka na kile ambacho Mungu amesema. Hatuamini kile ambacho Mungu amesema. Tunajua kabisa maneno haya ni kwa ajili ya Wayahudi tu, kwa ajili ya wazungu peke yake, kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Lakini sisi hayatuhusu. Mimi nataka matatizo yangu yaishe. Hayawezi kuisha mpaka usikilize maagizo yanataka nini. Akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi. Hakwenda mahali pengine, alienda hapa alikoagizwa, kinachokabili Jordan. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Mungu alimwandalia kunguru wa kumhudumia mahali ambako ameambiwa. Sisi tunatoka kwenye sehemu ambayo Mungu ametuagiza. Ngoja labda nikwambie, ile redio mnayoisikia, kabla vyombo havijatengenezwa, ni lazima ueleze eneo lako lina coordinates, zinaitwa coordinates. Zile coordinates wanatengeneza vifaa kulingana na mahali pako. Hiki kifaa ukikiondoa ukakipeleka huku, au antena ukielekeza sehemu ambayo sio, haitakubaliana na mnara. Kwa hiyo pale tulipo ziko coordinates za pale kwenye studio na ziko coordinates za kwenye mnara. Kwa hivyo wanapotengeneza na fundi unapomwagiza anajua aelekeze wapi ili zile antena ziweze kuelekeana. Simeona redio ilikuwa inakatakata toka juzi. Zile antena zilikuwa zimechangana. Umeona zilichangana, redio ikawa inafanyaje? Haikamati, kwa sababu hakuna mawasiliano. Kitu chochote unachokiona cha ufundi cha utaalamu, si unaona iko hii mic ina frequency zake. Huwezi kuchukua ile mic niliyokuwa natumia ukawasha kupitia receiver ile, haiwezekani. Lazima frequency hizi za humu zibadilishwe zifanane na receiver ile nyingine. Sijui mnanielewa? Sasa kama vitu hivi vya utaalamu vya kisayansi vinahitaji kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja ili viweze kufanya kazi. Sisi Mungu anatuambia twende mahali fulani, tukae mahali hapo, Mungu atuhudumie, tunakimbia mahali hapo tulipokuwa. Unafikiri utafanikiwa? Hata kama wewe ni muombaji unapiga uso unakuwa na sigida kama wale wenzetu, hutajibiwa. Hutajibiwa. Nimekutolea mfano tu wa coordinates, vitu vinaitwa coordinates. Kwa hivyo kunguru akamletea Mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni. Kwa kuwa Mungu alikuwa amemwandalia mahali hapo, sio mahali pengine, kwenye kijito cha Kerithi. Tena hawa amejificha. Kunguru alijuaje mahali alikojificha? Ina maana Mungu alikuwa amewaandaa wale, tena amewaelekeza mahali aliko. Maana kuna coordinates zinazoonyesha mtu alipo. Sisi hizi simu kubwa, simu hizi zina hii hapo, ukitaka kujua matrafiki walipo, hii hapo, ukitaka kujua matrafiki walipo, na inaanza kukuambia wako mahali fulani, kilomita ngapi, anza kupunguza mwendo. Kwa hiyo wewe una seti kama mtandao upo, ikuonyeshe trafiki walipo, inaanza kupiga alamu, inaonyesha kofia ya nani yapo. Aha. GPS iko humo, GPS iko kwenye gari. Gari hiyo ikiibiwa ni rahisi kuitafuta kwa sababu ina GPS. Ukienda pale mbele utakakuta kako pale. Wewe utafikiri ni kadude kamekaa tu, lakini gari yangu itajulikana mahali ilipo, maanake nimeiweka kwenye simu. Umenielewa? Kama Mungu ni mwanasayansi wa hali ya juu sana. Sisi hatujajua sayansi ya Mungu. Najua mambo ya Mungu haya tunayofundisha ni sayansi. Na ndio maana wanasayansi wamefanikiwa kugundua vitu kwa sababu wanaenda kwenye mfumo ule wa Mungu. Mungu anasema ukae hapa, wewe unasema mimi nitakaa hapa. Lazima mtachengana tu. Watu wengi wanapishana na baraka zao kwa sababu wanachengana na mfumo wa Mungu anaowawekea. Kunguru alijuaje kwamba Elia amejificha kwenye kijito? Kuna coordinates za kimungu zinaonyesha kwamba nikienda hapa nitamkuta na nyama atapata, atakula. Hatukusikia kwamba kunguru alipotea. Sisi mara ngapi tunapotea, hata njiani tu humu unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa Dar es Salaam juzi, nimepeleka kompyuta na mixer ya redio pale, vilikuwa vimeharibika. Sasa nilipaki gari, nilikosa mahala pa kupaki gari, mvua ikanyesha. Nilipita njia ambayo sio ya kuingilia, niliingilia njia inayotoka. Nikasikia wananiambia, "Hey, huyu atapona huyu." Mimi nikasema hapa hapa. Nimeshaona parking kule, nikasema nafunga kabisa wasinione. Nikaenda nikaipaki. Sasa sikumaki mahali ambako nimeweka, alafu simu nilikuwa sijaielekeza mahali ambako nimepaki gari. Si lazima useme nimeiweka mahali fulani, iseme. Basi nimezunguka, kumbe naipita ile gari. Nikampigia mke wangu, hii gari nimeikosa, sijui nimeipaki wapi. Lakini akili ikaja, kwa nini usirudi mahali ulipokuwa umesimama kwa mafundi wale wa Hindi, urudi tena uanze kutembea. Nikaanza kuruka mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Akili ikasema hapa hapa. Nikanyosha, nikapita. Sasa wakati nimeshafika kwenye nini ile njia ya roundabout, nilipopiga hivi sasa nikaiona kumbe kuna mtu amepaki huko ameizuia. Si hapa. Uzuri Dar es Salaam wao washangai watu, maana yake anajua huyu ana kazi zake tu. Ingekuwa hapa umemuona mtu amerudi mara mbili mara tatu, huyu jamaa amepotea nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapopotea kwenye nafasi yako au mahali ambako umeweka kitu chako, si unapata shida kidogo, si ni kweli? Sasa Mungu anataka ukae mahali pako, si ni kweli? Sisi hapa Mungu ametupa eneo letu la kuabudia, si hili hapa, na baraka zetu ziko wapi? Ukitoka ukaenda sehemu nyingine kuabudu na kuambia ibada hainogi. Ni kweli sio kweli? Mimi hata nikienda Dar es Salaam, sikuna makanisa yetu kule, yaani nasikiaga unyongonyo, sasa niende mimi, lakini simu si ninayo, washa hapa, nasikiliza redio, naburudika kabisa, nasema leo nimeabudu. Ngoja nikwambie, Kila mahali Mungu amemweka mahali pake, na baraka zako ziko kwenye mahali pako, kwenye nafasi yako. Haleluya. Mimi unajua jambo hili la Eliya kuambiwa na Mungu aende kwenye kijito cha Kerithi, nilikuwa mimi zamani nasomaga tu. Nikasema si mambo ya historia tu, ni mambo ya zamani tu. Aliambiwa Eliya, lakini ukija kuangalia hata sisi tunatakiwa tusikilize Mungu anatuagiza. Tukae wapi? Tufanye nini ili Mungu aagize baraka zetu hapo. Ukijitengesha utapata shida sana. Na ndio maana unakuta warokole wengi wana shida kuliko maelezo. Hawakai kwenye nafasi zao. Hawakai kwenye. Kama kunguru anaweza kulazimishwa asile hiyo nyama na huo mkate wa Eliya akuletee wewe au amletee Eliya, Mungu anaweza akamfanya mtu bahili na mgumu akakuletea fedha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaamsha mtu huko, analeta fedha hapo, ili mradi uwe kwenye nafasi yako na una kitu unakwenda kuzifanyia, sio zije tu. Mungu atamlazimisha mtu aliye bahili atakuletea hizo fedha, lakini uwe kwenye nafasi. Tunatakiwa kumwomba Mungu tusije tukafanya kazi za watu wengine, na tumuombe Mungu tusikae mahali ambako Mungu hajatuagiza tuwe. Damu ya mnyama au ya ndege au ya binadamu iliyogusa jina langu mahali popote, kwa jina la Yesu Kristo nalivunja, nafungua, nafungua kila kifungo ambacho kimeambatana na agano la damu hatari kwenye maisha yangu. Wanawake ambao wanatoka kwenye siku zao, pengine damu yao ilichukuliwa ikaanza kupelekwa huko kwa ajili ya kutumiwa kufanyia maagano ya kichawi, navunja kwa jina la Yesu. Ima damu yako ilichukuliwa, ima damu yako ilitumika, kwa jina la Yesu vunja, vunja, vunja kwa jina la Yesu. Mikataba yoyote ya uharibifu kwenye maisha yako naivunja sasa kwa jina la Yesu. Mikataba inayosababisha vifo, hatari, ajali, mikosi, kila janga na kila mabalaa, vunja kwa jina la Yesu. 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 Kila agano la damu linalodhoofisha afya yako na kusababisha magonjwa na kusababisha maradhi yasiyoponyeka, yanayoponyeka, vunja kwa jina la Yesu. Kila agano la damu hatari linalosababisha kudhoofisha afya yako, kudhoofisha maisha yako, kusababisha magonjwa, kusababisha maradhi, kusababisha mapigo, na vunja, vunja kwa jina la Yesu. Kila agano linalokuzuia usiishi maisha marefu, sambaratisha. Linalonena hutakuwa mtu mzima, utakufa ukiwa kijana, vunja kwa jina la Yesu. Hutakufa kwenye umri mchanga, na wala hutafisha watoto wako kabla hawajafikisha umri mtimilifu. Vunja kwa jina la Yesu. Kila agano linalozuia maisha yako marefu, linalozuia uhai wako, linalosema utakufa bado kijana, livunje, kwamba utakufa kwa ajali ya bodaboda, ya gari, ya pikipiki yoyote, ya baisikeli, ya mkokoteni, vunja kwa jina la Yesu. Kila agano lolote ambalo adui analijua kwamba litasababisha kifo, Maisha yako yakatishwe. Vunja kwa jina la Yesu. Vunja agano la damu lolote, vunja kwa jina la Yesu. Vunja, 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 vunja. Ita damu yenye nguvu ya Yesu Kristo inayovunja mikataba yote na maagano yote ya dhambi kwenye maisha, ya laana kwenye maisha, ya maneno yoyote ya kujilaani, ya maneno yoyote ya kujinenea, maneno yoyote ya kutokutii sauti ya Mungu, neno la Mungu, kwa jina la Yesu. Vunja maagano hayo, vunja kwa jina la Yesu. Kila agano la damu katika ndoa, katika mahusiano, livunje kwa jina la Yesu. Ndoa kutokudumu, kuachika, kuachwa, kutengana, kukataliwa, vunja hilo agano la ndoa, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu. Agano lolote ambalo lilifanya ili usifanikiwe katika maisha, livunje. Kwa mfano, kuchelewa, kila unachokifanya hakifiki mwisho, hakifanikiwi. Hilo ni agano ambalo ulifanya bila wewe kujua au kwa kujua, kumbe limekuzinga. Leo kila kilichokuzinga kizingue, kizingue. Fungua vifungo hivyo vya maagano yanayosababisha usifanikiwe. Sema, ewe shetani unayesababisha nisifanikiwe kwenye maisha, kuchelewa kwenye maisha, navunja kila aina ya maagano yoyote. Ewe shetani, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Na malaika zako vunjika, na mawakala wako vunjika, na wachawi wako vunjika, na mapepo yako yanayonishikilia vunjika. Vunja, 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 vunja kila agano la damu linalosababisha mikosi, kila aina ya nuksi, laana zinazotamkwa kwenye maisha yangu, nalivunja, nalivunja, nalivunja kwa jina la Yesu. Mikosi sio halali yangu wala si haki yangu, laana sio haki yangu, na maisha yangu yatakuwa ya kufanikiwa, sio ya kutokufanikiwa. Natangaza kwamba kuanzia sasa maagano yoyote ya damu hatari hayana nafasi kwangu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi nimefunguliwa kutoka kwenye mikataba ya maagano hayo mibaya ya damu, na sasa niko huru kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya kuvunja maagano hatari, baada ya kuvunja maagano ya damu ya hatari, sasa weka agano na Baba yako wa mbinguni. Sema, Baba, ninakuja mbele zako jioni ya leo nikijitoa kama sadaka, nikiweka agano jipya pamoja na wewe juu ya maisha yangu. Leo liandikwa agano jipya. Leo agano jipya linaandikwa juu ya maisha yangu. Naweka agano na Mungu, agano la ulinzi, agano kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Natangaza kwamba uwezo wa Mungu uwe juu ya maisha yangu, na maisha yangu yatakuwa salama siku zote, maana damu ya agano jipya inanena mema. Kwa sadaka takatifu naweka agano la maisha marefu, maisha ya mafanikio pamoja na Mungu katika jina la Yesu. Naingia agano jipya la afya njema na Mungu wangu kwa jina la Yesu. Jioni ya leo nakataa magonjwa ya mwili juu ya mwili wangu, juu ya vizazi vyangu. Natangaza uzima.
kwenye maisha yangu. Magonjwa kwa watoto wangu, magonjwa kwa uzao wangu, nakomboa kizazi changu na vizazi vyangu, cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, maana mimi nimeweka agano jipya, agano jipya la damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu natangaza kwamba nitakuwa na amani tele kwenye maisha yangu, familia yangu itakuwa ya amani, watoto wangu watakuwa na amani na Mungu. Agano hili natangaza kwamba nitaongezeka kila sehemu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Natangaza kwamba hii sadaka takatifu ninayotoa, naweka agano ya mafanikio kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila nitakachokitia mikono, kama ulivyoahidi kwamba utakibariki na utanibariki kwenye mahali ambako umeniamuru niwe, na leo niko mahali sahihi. Amuru sasa baraka zako zinipate, zinijirie na kunipata, zinijirie na kunipata kwa jina la Yesu. Kwa agano hili takatifu na Mungu wangu, natangaza kwamba nitafanikiwa siku zote za maisha yangu. Kila jambo nitakalolifanya litafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Na sasa tuvunje maagano ya damu yanayosababisha magonjwa. Hakuna kitu kibaya kama magonjwa. Magonjwa yanafilisi wapendwa. Ni kweli sio kweli? Usiombe nyumba yako ikapata magonjwa au maradhi. Omba uzima, omba afya njema. Zaburi 103 mstari wa 3 anasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hivyo Mungu ametusamehe tayari na yuko tayari kutuponya ili tuwe na agano la afya njema. Magonjwa yakatae. Kataa magonjwa sasa. Weka agano la afya njema ukatae magonjwa kwenye maisha yako, kwenye mwili wako. Kataa magonjwa, kataa magonjwa. Magonjwa ni kitu kinachofilisi. Magonjwa ni kitu kinacholeta taabu. Magonjwa ni kitu kinachosababisha misiba. Magonjwa ni kitu kibaya. Asiwepo mtu miongoni mwako, nyumbani mwako, atakayeugua maradhi yatakayomaliza mtaji wako, yatakayomaliza pesa yako na akiba yako, yatakayosababisha uuze kiwanja, uuze nyumba, uuze ng'ombe, uuze gari, kisa kutibisha mtu. Kataa magonjwa kwa jina la Yesu, maana Bwana amesema, amenisamehe maovu yangu yote, ameniponya magonjwa yangu yote. Bwana akatusamehe maovu yetu yote, akatuponya magonjwa yetu yote. Tusiwe miongoni mwa wagonjwa, tusiwe miongoni mwa wanaogonjeka, tusiwe miongoni mwa wanaougua maradhi yasiyoponyeka, kansa, ukimwi, magonjwa nyemelezi yoyote yanayotia udhaifu kwenye mwili, kila gonjwa linalosababisha udhaifu wa magonjwa wa afya, kataa kwa jina la Yesu. Magonjwa yanayosababishwa na ajali, magonjwa yanayosababishwa na kung'atwa na wadudu, nyoka, wadudu waharibifu, kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo natangaza kupona kwa jina la Yesu, kupokea uzima kwa jina la Yesu. Magonjwa sio halali yangu, kuumwa sio halali yangu, wala sio haki yangu, maana kwa kupigwa kwake Kristo nalipona, nimepona, mimi ni mzima. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 107 mstari wa 20, ulituma neno lake nalo waponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Kila gonjwa ambalo unalo au liko nyumbani mwako, Bwana alitume neno. Mwambie Bwana, tuma neno liniponye, linitoe kwenye maangamizo yangu. Sitaki kuwa mgonjwa, sitaki kuuguliwa, sitaki kutumia gharama kubwa na kufilisika. Bwana alitume neno lake likuponye. Mwambie Bwana atume neno lake likuponye. Mwambie Bwana atume neno lake likuponye. Mwambie Bwana atume neno lake likuponye. Zaburi 91 anasema mstari wa 5, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipigayo adhuhuri, wala uwele urukao wala tauni irukayo gizani, wala uwele urukao adhuhuri. Kila aina ya magonjwa, kila aina ya mapigo yanayotumwa kwako, mishale inayorushwa kwako, uwele unaorushwa kwako, magonjwa yanayorushwa kwako, tauni, maradhi yasiyoponyeka yanayolenga kuharibu maisha yako yasifanikiwe, na hofu iondoke juu ya hayo yanayotarajiwa kutumwa kwako. Magonjwa limekuwa janga kubwa sana katika maisha ya wanadamu. Ukienda Dodoma kuna hospitali nyingi mpya, ya Benjamin Mkapa, sijui hospitali ya Uhuru, Muhimbili iko zimejengwa ya Mloganzila pale, ina TC skani na vyombo vyote duniani viko pale. Madaktari ndio wanasomeshwa kwa ajili ya kuondoa magonjwa, lakini ndio magonjwa yamejikita kwenye mioyo ya watu, kwenye maisha ya watu. Kwa nini magonjwa yameshika? Na lengo lake ni kuua, lengo lake ni kufilisi. Watu wengi wanatumia gharama kubwa kwa ajili ya madawa. Miongoni mwa vitu ambavyo huweza kumtesa mtu au mwanadamu na kusababisha umauti au kifo ni magonjwa. Ni kweli sio ukweli? Ukiona mtu anaanza kuugua ni tangazo la nini? La nini? Leo tunabatilisha tangazo hilo la kifo. Batilisha tangazo la kifo. Batilisha hilo tangazo la kifo. Batilisha, batilisha tangazo la kifo. Kataa kifo. Magonjwa yanayokuja kuja yanatangaza kifo. Kataa kifo, kataa magonjwa ili usife kabla ya wakati wako. Batilisha kifo. Leo nabatilisha kifo chochote cha mpendwa wangu humu ndani humu na anayenisikiliza kupitia redio, nabatilisha kifo kwa sababu ya magonjwa aliyonayo, na magonjwa yale yaponyeke. Ngoja nikwambie, watu wa giza wanatumia madhabahu mbalimbali za kishetani kutuma mapepo na kusababisha watu waugue magonjwa mpaka wapate vifo. Unaenda kwa daktari, wanapima, hawaoni tatizo. Kumbe wakuu wa giza wamekutengenezea kifo, kifo chepesi. Unalazwa hapo hospitali, mwishowe wanakukimbiza, wanakutoa hospitali, wanaanza kukuzungusha kwa hao hao waliosababisha uugue. Mwishowe unarudi nyumbani, watu wanakukimbia, unakosa hata mtu wa kukusaidia, maana umeshafilisika, umeuza kila kitu, umeuza mashamba, umeuza ng'ombe, umebaki na kanyumba tu. Wanakuuliza leo hatuli, unaulizwa mgonjwa umelazwa, unaulizwa eti leo hatuli. Baadaye unasema bora nife, unaanza kuomba kifo. Watu wa giza ni watu wabaya, wanaombea kwenye madhabahu zao, wao ni kutengeneza magonjwa, na ndio maana unakuta ulimwengu unatengeneza magonjwa kila, Na magonjwa yanaanzia kwa watu wa giza, sio kwamba Mungu ameyaleta au shetani. Wao wanataka watengeneze pesa. Lengo la magonjwa watengeneze pesa, wagundue vitu vingine mbalimbali, vifaa tiba, madawa, ili waendelee ku. Ni mapenzi ya Mungu wetu sasa tupate uzima. Tupate nini? Kazi ya shetani ni kupambana na mwanadamu kupitia mawakala wake tunaoishi nao mpaka kifo. Leo tumekibatilisha kifo. Tumekibatilisha kifo. Mungu ashukuriwe ambaye amenipa neno hili na maombi haya tuliyoyaomba. Maana yake kuna watu hapa walikuwa wameazimiwa kufa lakini hawafi. Nakwambia hivi, hufi. Mimi kifo nimeisha kiona hivi hivi live, lakini sikufa. Nakwambia hivi, kama sikufa pale, sifi na utakufa. Sikiliza. Ni lazima Mungu atupe nguvu na uwezo wa kushinda kila jaribio ambalo shetani na mawakala wake wanaliandaa kutuangamiza. Daudi anasema, watesi wangu waliponiinukia wakataka kunila nyama yangu, sikuogopa. Hofu isiwe juu yako, hata ukisikia habari yoyote wakakwambia utakufa, usiogope. Sema, heri wafu wafao kwa Bwana. Basi nikifa heri yangu kwa Bwana, ili mradi nimekufa kwa Bwana basi. Lakini kama mchawi anataka mimi nife, sifi kwa mapenzi yake, sifi kwa mapenzi ya shetani, na utakufa. Sema, Baba, katika jina la Yesu, navunja kila agano la kishetani linalonizuia mafanikio yangu katika jina la Yesu. Nakataa na ninapinga kila ugonjwa na kila magonjwa, maradhi yoyote kwa jina la Yesu, katika nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwa familia yangu. Napinga, nakataa, naairisha liende kwa hao, sio kwangu mimi. Kitabu cha Zakaria kinasema, Zakaria 2:8, anasema yeye atakayenigusa mimi anaigusa mboni ya jicho lake.